Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka niweze kushare na kanisa leo. Ni vizuri usikilize tu vizuri, uwe makini. Kuna mambo katika safari yetu ya kwenda kwa Baba au safari ya kwenda mbinguni, tunaweza tukaona kwamba ni vitu vya kawaida tu, havituhusu sana, lakini ndio vimeshikilia maksi nyingi ili uweze kufaulu, ili uweze kushinda kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Vitu unavyoona tu ni vya kawaida, alafu wakati mwingine pia husikii hukumu yoyote moyoni mwako. Unaona kama vile ni haki yako kuwa hivyo. Lakini vitu hivyo ndio vimeshikilia maksi. Unajua mbinguni hatuendi kwa sababu tu umeongozwa sala ya toba. Na hatuendi kwa sababu unasema mimi nimeokoka. Hatuendi mbinguni kwa sababu unasali kanisa la watu waliokoka au wazazi wameokoka. Hatuendi mbinguni kwa sababu tu umeacha pombe au sigara au wizi, uchawi na vitu kama vile. Hatuendi mbinguni kwa staili hiyo. Bwana asifiwe sana. Imetamkwa tu ni too general kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu mwaminiye asipotee. Hiyo ni jumla sana, bali awe na uzima wa milele. Ile ni jumla sana. Kwa hiyo umemwamini Yesu Kristo, kwa hiyo unaenda uzima wa milele. Sio hivyo. Bwana asifiwe sana. Sio hivyo kabisa. Kuna mchakato hapo katikati. Huwezi tu kusema kwamba Bwana alisema kwamba ameupenda ulimwengu, kwa hiyo akamtoa mwanawe wa pekee, kila anayemwamini Yesu Kristo anapata uzima wa milele. Kwa hiyo wale wasiomwamini motoni. Kwa hiyo wanaomwamini ni mbinguni. Kwa hiyo ina maana kwamba Wakristo wote wanaenda mbinguni. Sio kweli. Kuna mchakato uko hapo katikati. Bwana asifiwe sana. Na katika ule mchakato kuna mambo mengine ambayo lazima usome Biblia vizuri, uyaangalie, uyaone, uyaelewe. Amen. Mbinguni kumbe watu wanaingia kwa kushinda. Hata kama uko kanisani hapa, lakini bado unatakiwa kushinda. Usiposhinda huwezi kuingia mbinguni. Haleluya. Tulishasoma hayo maandiko mara kadhaa na mara nyingi sana. Tunarudia tena katika Ufunuo sura ya pili. Sura ya pili mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Ni kanisa kama vile kanisa lililoko Lubaga, Sayuni, Shinyanga, andika. Na kanisa ndio ninyi watu hapo mko hapa. Lakini watu hawa hawa bado kukawa na shida, wana mapungufu fulani fulani na wanatakiwa washinde. Haleluya. Kwa hiyo sio swala tu la kusema kwamba naenda kanisani, mimi nimeokoka. Hapana. Ukisoma hapo, ninasoma tu barua hii maana makanisa 7 yameandikiwa, lakini mwisho unafanana. Mwisho wake wa mwisho wa kila barua unafanana. Unamtaka kila aaminie kwenye hilo kanisa aweze kushinda. Kumbe hata hapa pia tuko kwenye mashindano. Hapa pia uko kwenye mashindano. Usiposhinda mtihani huo, mbinguni huingii. Kwa mfano, tusome hilo kanisa la Waefeso mstari wa kwanza katika Ufunuo sura ya pili. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ni kama vile ambavyo sisi hapa tunaona wale mitume wengine ni waongo, si kweli wapendwa? Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Hata saa hii umepambana na mambo mengi, umejizuia mambo mengi sana kwa sababu unampenda Bwana. Umesubiri kuolewa mpaka umepitiliza hujaolewa, au kuoa mpaka umepitiliza hujaoa. Umejizuia na mambo mengi tu. Mnanielewa wapendwa? Umejizuia kupokea rushwa. Labda ungeshapokea rushwa ungekuwa tajiri saa hii, ungefanya mambo makubwa pia. Lakini umejizuia kwa sababu gani? Una wokovu, unajua una Mungu. Haleluya. Lakini mstari wa 4, nina neno juu yako kwamba umewacha upendo wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu.
Hii toba sio ya kutubu pombe au sigara au uzinzi au uchawi au chochote kile. Toba hii ni kwa sababu upendo umepungua. Just imagine. Upendo umepungua. Upendo tu umepungua. Fikiria tu, hujalewa pombe, hujafanya kitu kingine cha ajabu, upendo tu umepungua. Ile kasi uliyokuwa nayo ya kumpenda Mungu kule siku za nyuma imepungua. Ile bidii uliyokuwa nayo kule siku za nyuma katika mambo ya kiroho, vile ulivyokuwa unapenda kusoma neno la Mungu, vile ambavyo ulikuwa unapenda labda kuomba, vile ambavyo ulikuwa unapenda labda kutembelea wandugu kuwatia moyo, labda vile ulikuwa unapenda kushuhudia watu, ile hali ya kumpenda Mungu imepungua. Bado unatakiwa mtu eti pale utubu. Na watu wanajua kutubu ni paka ufanye dhambi. Hata kule upendo kupungua, kumbe ni tatizo. Haleluya. Vile ulivyokuwa unamtolea Mungu siku za nyuma, sasa hivi umtolei Mungu, upendo umepungua. Haleluya. Vile ulivyokuwa unamwimbia Bwana, sasa hivi hauimbi, upendo umepungua. Haleluya. Vile ulivyokuwa unafanya mambo mazuri ambayo ulikuwa una appreciate kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, alafu unabarikiwa, sasa hivi huyafanyi yale mambo, upendo umepungua. Eti utubu. Haleluya. Ndio maana nimekuambia Bwana, kwenda mbinguni ni mchakato. Sio tu jumla tu nimeokoka naenda mbinguni. Hapana. Ni lazima kila wakati huo unajicheki. Kila wakati huo unajiangalia, Mungu, hapa nikoje Baba? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu anaendelea anasema hivi, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukiyafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pale usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, yani watenda dhambi. Unayachukia kweli matendo ya, ni kweli, ambayo na mimi nayachukia, hata Mungu pia anayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia nani? Makanisa, sio la kwenu tu, makanisa yote. Yeye ashindaye, yeye afanyaye nini? Ashindaye. Kumbe tuko hapa kushindana. Yule ashindaye, yeye ashindaye, nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Haleluya. Sina muda wa kusoma nyaraka zote, ziko 7 ambazo Yohana aliziandika kwa maelekezo ya Yesu Kristo aandike nini kwa kila kanisa. Ukienda pale ule mstari wa 8, kanisa lililoko Smirna wakaandikiwa pia shida zao. Lakini mwisho wa mstari wa 11 anasema hivi, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana na mauti ya, hatapatikana na madhara ya mauti ya pili. Yeye ashindaye. Ni kanisa la Smirna, lakini kumbe unatakiwa kushinda. Ni kanisa la Sayuni, lakini kumbe unatakiwa kushinda. Kuwepo kanisani hapa sio issue. Haleluya. Kuwepo tu kusali hapa sio issue. Issue ni kushinda. Na kadhalika. Zote hizi nyaraka zote 7 mpaka ya mwisho ambayo ni sura ya 3 mstari wa 21 anasema kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, na kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yesu alishinda na yeye pia, kama mimi nilivyoshinda. Kumbe kuna mapambano, kuna mapambano ya kushinda hapa. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumza ambacho sisi hatukioni kama ni cha muhimu sana, lakini ndio kimeshikilia marks nyingi za sisi kushinda mtihani wa kwenda mbinguni. Unajua katika shule tulipokuwa tukisoma miaka ile, kulikuwa na maswali mengine marks 5 5 5 5 au 2 2 2 2 2 2 au 5 5 5 5. Kuna swali lingine lina marks 25. Mnaelewa hayo? Wale waliopita shuleni na nafikiri wananielewa. Kuna swali lingine linakamatia marks 50. Ukilifanya lile tu limoja tu, ukilifaulu lile, ukilipatia unapata 50 au 25 au 20 au 10.
Lakini kuna mengine 5 5 5 5. Unaweza kuyafanya hata matano ukaishia 25. Lakini lile limoja ukilifanya limoja tu 25 au 50. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimeshikilia maksi nyingi katika ushindi wetu tunaotakiwa kushinda kwenda mbinguni. Na kitu chenyewe ni hiki: kumpenda adui. Kumpenda nani? Kumpenda adui. Kumpenda adui au mtu anayekuudhi kumeshikilia maksi nyingi sana pale. Haleluya. Kumpenda adui ni kazi ngumu mno. Hata kama uko kanisani, nataka nikwambie, wewe unafikiri kwa nini hata maaskofu wanapelekana mahakamani? Hata waliopendana wakaoana wakafunga ndoa, lakini bado wanapeana talaka, wanaachana au wanalala mzunguani, kichwa huku mwingine kichwa huku. Mnanielewa ninavyozungumza? Hilo jambo limeshikilia maksi nyingi pale. Ukifaulu pale umepita. Mengine haya ni madogo madogo, kuacha pombe, kuacha sigara. Hata watu wapagani wasiokoka wanaachaga nini? Pombe wanaachaga. Wakiambia wewe pombe umezidisha, ini limeshaoza, ukiendelea tu utakufa. Hii kumbe nitakufa, anaacha. Si unaelewa hiyo? Mtu hajaokoka anaacha sigara, anaacha pombe, anaogopa kufa na kansa, anaacha tu. Anajikaza tu. Au wakati mwingine anaona atafilisika hapa kila siku hela, jamani kweli wamenishauri, anaacha tu. Hizo ni max mbili mbili tu hizo. Maana hata wapagani tu wanaachaga. Mnanielewa wapendwa? Lakini kuna vitu ambavyo vinawaafekti hata watu wa Mungu, hata wale waliojazwa Roho Mtakatifu kinawashinda. Sasa ukishinda hapo unapata max nyingi, unakuwa yule ashindaye, unawekwa kwenye grupu la watu walioshinda. Kumpenda adui ni kibarua kingine cha ziada. Na sasa hasa katika kipindi hiki cha mwaka huu wa uchaguzi, rafiki yangu, wanachama mko hapa, ampendani. Mnanielewa wanavyozungumza? Chama tawala, chama pinzani, ya. Unapoangalia huko huko ni tabu kubwa mno. Utampendaje mtu ambaye unaona anakuzuia kupata maslahi yako? Mnanielewa wanavyozungumza? Lakini bado unatakiwa umpende. Unajua Bwana Mungu ana balance kubwa sana ndani ya moyo wa mtu. Na mtu kama akitambua atakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa katika kumpenda adui sio kitu rahisi. Nimeshaona hata wazee kabisa wameokoka hawapendani. Wote ni wachungaji hawapendani. Wote ni maaskofu hawapendani. Wote wazee wa kanisa hawapendani. Kwaya inaimba hapa, wote waimbaji hawapendani. Chama cha vijana hawapendani. Wamama hawapendani. Wa timu ya wazee hawaelewani, hawapendani. Mnanielewa? Utajuaje kama wapendani? Wanafungiana mioyo. Utajuaje kama wapendani? Wanasemana, wanasengenyana. Ndio najua hapa hakiendi sawa sawa. Huyu bwana hivi na hivi, huyu na anajifanya mjanja, huyu na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Lakini ananena kwa lugha, mtu ameokoka, amebatizwa kwenye maji mengi. Huo ni mchakato tu. Hayo ni maswala tu ya max mbili mbili, max mbili mbili. Kinachotakiwa ni kumpenda adui. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio kuna max za kutosha. Ukipiga moja tu una 50, alafu unaongezea mbili mbili hizo unafikia labda 60 au 72, unakuwa umepata division 2. Hallelujah. Unaendelea na safari ya kwenda mbinguni. Wewe fikiria tu. Nenda soma hapa katika Injili ya Mathayo. Mathayo sura ile ya sura ya 5 mstari wa 43.
Na hiki kitu wapendwa, nawaambia ndio kitu kinachotafuna kanisa, ndio kitu kinachokula kanisa, kinachokula watu wanaoitwa watu wa Mungu, kinachowatafuna watu wa Mungu ndio hiki kitu. 5:43 Injili ya Mathayo. Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Huko ni agano la kale. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa nani? Wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Fikiria hiyo sentence. Swali, wangapi wataenda mbinguni? Haya, kama una adui umpende. Hakuna ujanja mwingine hapo. Mumesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Huko ni agano la kale. Hilo ni mkataba ule wa zamani ulishakwisha kazi, ambapo sadaka ya mbuzi na kondoo na ng'ombe zilikuwa zinatolewa, tunafunikiwa dhambi na damu ya kondoo na damu ya mbuzi kule za wanyama. Lakini kwa mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, damu ya mwenye haki asiye na ila wala wa, sasa hivi tunatakaswa, tunaambiwa hata adui ufanye nini? Mpende. Lakini zamani wakati tu sadaka za mbuzi na ng'ombe zinatolewa, umpende, ufanye nini? Umchukie adui yako na kadhalika. Ilikuwa ni haki tu. Sasa watu wameishi mpaka leo na hali hiyo ya agano la kale, mpaka leo wame brought forward, wame carry forward tabia za agano la kale, wanazileta huku. Ndio unakuta hata kwenye maombi anaombea mtu afe kwa sababu tu amemkwaza mahali fulani, amemuudhi jambo fulani. Katika jina la Yesu, Mungu huyu ninamkata. Rafiki yangu, we hujui, kumbe unajifelisha mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Unajifelisha mwenyewe. Sasa hivi ni agano jipya Bwana. Huu ni mkataba mpya, sio wa kale. Bwana asifiwe sana. Ni jambo la ajabu mtu mpaka saa hii umeokoka alafu bado unachukia mtu. Labda kama umeokoka jana au juzi, lakini una miaka 3 kanisani, una miaka 5, 10, 20, 30, 40, bado unachukia mtu tu. Unatarajia nini? Mwambie jirani yako hujipendi wewe. Haleluya. Hujipendi, mimi nakwambia. Labda hujamuelewa Mungu alivyo. Hili kanisa la Waefeso na Smirna ni yote yale ni watu wanaompenda Mungu. Lakini kuna errors. Amen. Kuna mistakes, kuna blunder. Yaani kuna unafanya kosa kama vile bahati mbaya. Kwa kweli nimekosa jamani, nisamee. Unafanya, unarudia tena, inakuwa mistake, ni kosa la makusudi. Unakemewa, unaacha. Lakini baadaye unarudia tena, unarudia tena, imekuwa ni blunder, ni ujinga wa hali ya juu sana kurudia mara kwa mara hilo jambo. Unajitafutia matatizo. Bwana asifiwe sana. Sasa fikiria hapo, mtu anaambiwa hivi, mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na mchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, huyu ni Yesu Bwana wa uzima, Mwokozi wa ulimwengu. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Wewe aliyekuudhi umemwombea au umemsengenya? Hebu mniambie leo kweli. Yule anayekuudhi umemwombea au umemfanya nini? Umemsengenya. Si mara nyingi tunamsengenyaga. Hapo umefeli. Huyu amenikwaza huyu, yule baba huyu. Sasa kwenye sasa hivi hizi siasa hizi, rafiki yangu, hizi zinavyoendelea hizi. Hizi siasa hizi. Sema kwa ameniuzi sana fulani, huyu alikuwa anazungumza hivi. Ameniuzi sana huyu mama, ameniuzi sana. Unajitafutia matatizo. Kama amekuuzi fanya nini? Muombe. We mchungaji unasema tu. Sasa niseme nini? Sinasema haya. Sinasema nikusaidie. Mimi nimeona ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe sana. Nikaona mambo ambavyo nimekosea mara nyingi. Amen. Na ninawashirikisha ninyi.
Na hili jambo lipo, limeandikwa na halitaondoka, liko hapo milele. Adui yako ameshikilia 50% ya maksi zako za jitihada zako za kwenda mbinguni, amezishikilia 50%. Siku moja Miki alisema mahali fulani kwamba mkeo au mumeo ameshikilia 25%. Mkeo au mumeo, si ndio? Sasa jumlisha na hizi 50 za adui yako. Ukizifaulu zote una 75, achana zile za maksi mbili mbili. Bwana asifiwe sana. Nikisema mkeo au mumeo, wale walio na waume, wale walio wanawake mnafahamu, si ndio? Unaweza kuamka tu asubuhi umemnunia tu. Kaa kimya. Kipengele kadogo tu. Kakitu kadogo tu hamuelewani mle ndani. Kadogo tu. Okay, ameshakuwa adui. Utafanyaje hapo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, ili kupita hapa, ili kushinda hapa, maana haya ni mashindano. Bwana asifiwe sana. Haya ni mashindano. Ni lazima kwenye haya mashindano ni lazima upige mbio vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 ule mstari wa 24. Wakorinto wa kwanza 9:24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokee tuzo ni ngapi? Ni moja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika mangapi? Yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyofanya nini? Isiyoharibika. Fikiria, wangapi walishakimbia michezo ya shuleni? Umishimushukuta hiyo hiyo na umiseta miaka ile, mnaenda kabisa hivi, yani umevaa bukta na jezi yako, eti umeaminiwa kwenye shule yako kwamba mnaenda kule kwenda kufanya nini? Umeaminiwa, unaenda kule kwenda kushindana, mnaenda kule mbio zile mita 100 au mita 400 mmekimbia, au mita 1500 zile mbio ndefu, rafiki yangu, au kutupa jiwe lile au kutupa ule tufe lile au mkuki ule. Unashangaa wewe wamekuaminia sana kule, unajua wewe ni mahiri, kwenda kule umeshika mkia, hupewi chochote, umechoka, lakini wanapewa watu wangapi? Tuzo ya dhahabu, ya fedha na shaba, ya kwanza, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo watu wote wanarudi tu nyumbani tu kama kawaida. Hata shuleni wanaopewa zawadi ni watu watatu tu, wengine wote hawapewi chochote. Mbinguni pia, kama Paulo amezungumza hapa kwamba kuna kushindana kwa kupiga mbio, anayepokea tuzo ni moja. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Ili uweze kushinda, kuna vitu lazima ujizuie au lazima uvifanye. Lazima ufanye mazoezi na ujizuie mambo mengine ambayo yatakuharibia yale mazoezi yako, yatakuharibia katika mashindano. Unajizuia. Ndio maana wachezaji wanapelekwa kambini, wanakaa peke yao ili waepukane mbali na ulimwengu wa kawaida wa dunia. Wakae mbali na madisco, mbali na pombe, mbali na mambo yote huku. Wanakaa kambini wachezaji. Wanakata mwezi mzima kule kabla ya mechi, ndio baadaye wanakwenda kwenye mechi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima na sisi pia tujizuie mambo mengine, au tufanye mazoezi ya kushinda, ya kuwa na nguvu ya kushinda. Sasa tunaishi tu wapendwa, yani tunaishi tumemilikiwa na hali ya hewa duniani. Tumeburutwa na mihemuko iliyomo duniani. Tukisikia hivi hivi, hey, tunaenda huko. Tukisikia hivi hivi, hey, yani tunavutwa na mawimbi yaliyomo katika dunia. Mungu atusaidie sana kabisa. Hii hali nimeiona kwangu mimi binafsi na kwa watu wengine, hata wale watu ambao kabisa huwezi kutegemea kama wangeweza kuwa hivyo, lakini wenyewe wanaumizwa sana na vitu kama hivyo. Lakini kumbe sisi hatutakiwi kuumizwa kiasi hicho. Tujue tunafanya nini, tunaishije. Bwana asifiwe sana. Kweli sasa hivi siasa ni raha sana kuzungumza, kulingana na upepo unavyoenda. Ni raha, una mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini chunga kinywa chako. Alafu wakati ule ule pia chunga unafanya nini ndani ya moyo wako, una dhamiri gani? Maana unaweza kuzuia kinywa pia kuzungumza, lakini dhamirini umu ndani ya moyo wako uko wapi? Hiyo ndio pia inajulikana. Mnanielewa wapendwa wangu? Inajulikana, maana Mungu anaangalia moyoni. Moyoni kuna nguvu zaidi kuliko nje. Moyoni kuna nguvu sana kuliko nje. Mambo ya moyoni huwa yanaashiria. Ya ujazayo moyo ndio yanayofanya nini? Yanatoka. Lakini wakati mwingine mdomo unatamka tu, lakini sio yaliyo wapi. Mdomo tu unaweza kutamka haya, nakupenda ndugu yangu, nakupenda, lakini kumbe ndani ufanye nini? Lakini pia moyoni pia anaweza kusema nakupenda, nakupenda kweli. Inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Sasa vitu hivi vinavyopita hivi tunaona ni hali ya siasa, lakini ukweli ni kwamba watakatifu tusipoangalia tunajichafua wenyewe. Tunakosa sifa ya kuingia mbinguni, au tunakosa sifa ya kupata maksi zile toshelevu za kufanya sisi kuwa washindi. Sijui kama naeleweka hapo. Kulingana na hali halisi tu tunayoiona. Na mbaya zaidi sasa, hii hali ambayo tunaiona, tunaona watu. Lakini nimewaambia kwamba kumbe nyuma ya watu kuna viumbe tusivyoviona ambavyo ndio wanahimiza hawa watu. Wakati mwingine hawa watu wanafanya si kwa ridhaa yao. Si kwa ridhaa yao kabisa, wanafanya tu ila sio ridhaa yao. Kama tunavyoona katika maandiko, na mzee Mackenzie alizungumza hapa wiki ile aliyekuwepo hapa. Farao alifanya kuwa na moyo mgumu, si kwa kutaka kwake yeye. Hakutaka kuwa na moyo mgumu, maana adhabu walioipata kupitia miujiza ya Musa ilitosha. Na watu wanampigia kelele, waachie hao wana wa Israeli waende zao, tutapata shida ya nini kuwepo kwao hapa? Sisi tunapata shida. Angalia maji yamegeuka kuwa damu, kwenye visima maji ni damu, kwenye sijui madimbu maji ni damu, baharini maji ni damu, kwenye mto maji ni damu, kwenye chemichemi maji ni damu. Tutakunywa nini? Waachie waondoke. Naye anasema ni kweli. Haya Musa njoo. Oh, hawa watu wako bwana waondoke. Wasiondoke bwana. Ile hali ya kukataa si ya kwake tena, amefanywa kuwa mgumu na nani? Na Bwana. Bwana amemfanya moyo wake kuwa mgumu. Sio yeye, sio hiari yake. Kuna vitu vingine vinafanyika sio hiari. Kuna watu wengine wanalewa hapa sio hiari yao, wanalazimika tu, wanasukuma kulewa. Bwana asifiwe sana. Nina kijana mmoja hapa, fundi wangu wa nguo. Yule jamaa ni fundi sana. Nakupa tu ushuhuda mdogo tu. Niliongea naye juzi. Ni fundi wa nguo tu, mzuri tu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukienda pale analalamikiwa na watu kuliko kawaida. Unaweza kupeleka kitambaa pale kikakata mwaka mzima hajafanya nini? Na umeshampa hela zote. Au hata usipompa hela, umempa nusu, bado mpaka mbinde mno, mtishie polisi. Kuna watu wengine wanachukuaga polisi wanapeleka pale, twende kituoni, basi ngoja nishone afande, ndio anashona anamaliza.
Saa zingine yuko tu hana, unaenda hana kazi yoyote, amekaa tu. Yaani hana, sio kwamba eti ana kazi nyingi amebanana, hana kazi kabisa, amekaa tu. Yuko tu. Nuko amechomekea manani. Yuko tu. Hana kazi. Sasa rafiki yangu wewe, ndugu yangu wewe. Anasema yani mzee hata sielewi. Kazi ni nyingi na mimi najua ni kazi za hela kabisa. Lakini sasa mimi nashindwa tu, sijui kwa nini sishoni, sijui kwa nini. Na mimi si kwamba nimepanga nyumba, nina maisha magumu. Najua hii hela iko hapa na vitambaa vimeletwa hapa na watu. Unajua yule jamaa nimemtafutia watu kutoka maeneo mbalimbali. Lakini wanakuja pale, anachukua, wanamlipa hela zote cash kabisa hivi. Anashindwa kushona. Mpaka mimi mwenyewe najilaumu. Hivi kwa nini? Mpaka naambia, au mmepanga na fundi wako kutuibia nini? Iko nguvu nyuma yake ambayo inamfanya awe hivyo. Mnanielewa wapendwa? Sio yeye, yeye ana shida, anatamani apate. Na ndio kazi yake, ndio profession yake, lakini anashindwa. Iko nguvu nyuma yake ambayo sisi hatuoni kwa macho yetu ya damu na nyama. Ndio maana anasema kwamba kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, ufalme wa giza, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya giza iko kule nyuma ambayo hatuioni, inamfanya tu huyu mtu azubae, asiwajibike, alete matatizo. Inamfanya huyu mtu akudharau au aache tu. Mnanielewa wapendwa? Haleluya. Lakini sasa unatakiwa pale kupambana ushinde. Kuna nguvu nyuma. Sasa katika haya mashindano, vitu vingine vya makusudi kabisa. Kama kweli umeshalijua neno la Mungu, ni lazima pia ufanye makusudi fulani. Anaposema hivi, jitahidini kuingia mlango ulio mwembamba. Si umeshauona ndio mwembamba? Na unaelewa huu ni mwembamba, ule ni mpana. Wa kutokea kwenda uzimani ni huu. Lazima upite hapa. Bwana, watu wanafiaga kwenye milango kwa mfano, kuna nabii mmoja mahali fulani alimwaga mafuta kwenye mlango fulani wa kutokea. Nasikiaga watu walifia huko. Si mnakumbuka hiyo habari? Walifia hapo. Na kwa sababu walikuwa wanajua kikanyaga mafuta wanaenda kutajirika. Fanya utafiti kama walitajirika au hakufanya nini? Hakutajirika. Wameelekezwa. Sasa kama sisi pia tumeelekezwa kwa Mungu tuweze kushinda, ni lazima tushinde. Amen. Namna ya kushinda. Narudia tena ile swala. Wa Timotheo wa kwanza. Kumbuka hili jambo limeshikilia maksi nyingi sana. Limewashinda hata watakatifu, hata watumishi wa Mungu. Wameshindwa kufaulu kumpenda adui. Wameshindwa kabisa kumfaulu kumpenda adui. Wengi tumeshindwa hapo ili tuweze kuwa wana wa aliye juu. Kumbe unaweza kuacha pombe ukafikiri nimekuwa mwana wa aliye juu. Hata wapagani kule wanaacha nini? Pombe. Sasa hivi mwizi akipita hapa anakimbizwa na watu. Na hasa kama sio ndugu yako utaumia. Wamezoea, wamalizie tu, hao ndio wamezoea kutuibia hawa. Unasikia raha. Na huku umeokoka, unasikia tu burudani moyoni, mwizi auawe, unasikia furaha fulani hivi. Mnanielewa wanavyozungumza? Wamezidi bwana wenyewe, wamezidi. Unasikia furaha. Lakini unaambiwa adui mpende. Utampendaje mtu ambaye anakuudhi au ambaye amekuibia au ambaye amekunyanyasa kwa namna moja au nyingine, au ambaye amekuonea au ambaye amekudhulumu? Utampendaje? Ukiweza hapo wewe una maksi nyingi sana kuliko wengine. Na ili uweze pale ni lazima uwe mcha Mungu uliyefanya zoezi la utauwa. Haleluya. Mtu aliyefanya zoezi la kutosha. Mtu aliyeikana nafsi na kufanya zoezi la kutosha. Vinginevyo huwezi kushinda.
Mshindi wa kweli ni yule ambaye huwa anafanya mazoezi. Bila mazoezi waende mechi kama utashinda. Bila mazoezi, kama ni kukimbia, hata kama ni mpira, bila mazoezi tutaendaje mechi? Kama mbinguni kuingia ni kushinda, lazima tufanye mazoezi ili tuweze kuwa na nguvu ya kushinda. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 anasema hivi, au tuanzie mstari wa 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Ujizoeze kupata utauwa. Ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwafaa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo wapi baadaye. Kufanya mazoezi ya mwili ni jambo zuri tu. Unakuwa timamu, unakuwa na afya njema katika mwili wako. Lakini haina faida kubwa sana rohoni, hamna faida rohoni. Lakini ukifanya zoezi la utauwa unakuwa na nguvu kwa uzima huu uliopo sasa hivi na hata ule ujao. Sasa hapa hiki Kiswahili ni kigumu sana hapa, hii Union Version. Sasa ngoja nikusomee Kiswahili kingine. Kiswahili kingine ambacho mimi nakipenda sana pia, Habari Njema. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 6. Mstari wa 6 nasema kwamba habari njema hiyo, kama ukiwapa ndugu wote maagizo haya utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu, ukijiendeleza kiroho kwa maneno ya imani na mafundisho ya kweli ambayo wewe umeyafuata. Lakini achana na hadithi zile zisizo za kidini na ambazo hazina maana. Jizoeshe kuishi maisha ya uchaji wa Mungu. Mazoezi ya mwili yana faida yake, lakini mazoezi ya kiroho yana faida ya kila namna, maana yanatuahidia uhai katika maisha ya sasa na pia hayo yanayokuja. Kiswahili hiki kizuri, kinaweka wazi vizuri. Bwana asifiwe sana. Mazoezi ya mwili yana faida yake, lakini mazoezi ya kiroho yana faida ya kila namna, maana yanatuahidia uhai katika maisha ya sasa na ya hayo yanayokuja. Hiki ni Kiswahili cha habari njema. Lakini sikiliza Kiswahili cha Kongo. Bwana asifiwe sana. Kiswahili cha Kongo kinasema hivi. Mstari wa 6. Kama ukiwaelezea waziwazi wa ndugu maneno hayo, utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu, mwenye kukulishwa kiroho na maneno ya imani na mafundisho mazuri ulioshika kabisa. Lakini ukatae hadithi za uongo zilizotungwa na wanawake wazee. Ujizoeze katika maisha yako kumwabudu Mungu kwa ukweli. Haleluya. Jamani, sio mimi. Sio mimi, ni Biblia ya Kikongo. Hadithi za wanawake nani? Wazee. Jamani, kule hata nakumbuka hata bibi yangu alikuwa akinisimulia hadithi za zamani. Kinyaturu tunaitaga mahumo. Hadithi za wanawake wazee. Ujizoeze katika maisha yako kumwabudu Mungu kwa ukweli. Ujizoeze katika maisha yako kumwabudu Mungu kwa ukweli. Mazoezi ya mwili yana mafaa kidogo, lakini kushikamana na ibada kuna mafaa katika mambo yote, kwa maana kunatupatia ahadi ya kuishi kwa wakati huu wa sasa na kwa wakati utakaokuja. Bwana asifiwe sana. Sasa Kiingereza, huyu Mkongo ametoa kwenye Kiingereza King James Version. Anasema hivi, mstari wa 6, if you lay all these instructions before the brethren, you will be a worthy steward and a good minister of Christ Jesus, ever nourishing your own self on the truth of the faith and of the good Christian instruction which you have closely followed. But refuse and avoid irreverent legends, profane, impure, and godless fictions, mere grandmother's tales. Grandmother's, ndio hadithi za mama hizo. And the silly myths, and express your disapproval of them. Train yourself toward godliness, piety, keeping yourself spiritual fit. Ukifanya mazoezi unakuwa spiritual nini? Fit. Sasa tunakuja kwenye mazoezi ya utauwa sasa. Utauwa una zoezi lake. Zoezi la utauwa ni nini? Zoezi la utakatifu, zoezi la uchaji Mungu ni nini? Nitafanyaje zoezi la utauwa? Zoezi la mwili mimi nalijua. Nikikimbia zaidi kifua kinazoea. Nitaanza kuchelewa kuchoka kuliko ninavyoanza. Kama nikiwa mkimbiaji, nikikimbia sana kila siku kila siku, baadaye nakuwa mzoefu, nakimbia sana. Nikianza kunyanyua vyuma kila siku, mikono yangu inapanuka na kifua kinapanuka. Mwili wangu unakuwa vizuri. Sasa zoezi la utakatifu ni nini? Haleluya. Ni kuanza kuyafanya yale mambo magumu ambayo wewe unafahamu yawezi. Kwa mfano, wewe umeokoka sasa hivi, lakini unapambana na namna ya kuachilia vitu au namna ya kumsamehe mtu. Umeudhiwa, umekasirika, huwezi kumsamehe. Umeudhiwa na mtu mwingine, umekasirika, huwezi kumsamehe. Umeona mtu mwingine amefanya kitu kibaya, huwezi kumsamehe, unamfungia moyo. Unamwona tena mwingine amefanya vibaya, umemfungia moyo. Umeokoka lakini umejigubika, misuli yako ya imani ya rohoni inakuwa ni legelege, unakuwa ni nyama zembe. Lakini kama unajitahidi kusahau, kuambia Bwana nimekosea au nimekusamehe Bwana, umeniudhi, nimekusamehe. Na mimi kama nimekukosea naomba unisamehe. Ukizoea hivyo, msuli wako wa imani utakuwa na nguvu. Unapoachilia kitu, watu wengine wasio na mazoezi watakushangaa. Mtu amekutukana kabisa, alafu umwambii chochote. Wewe naye sijui ulokole wako ukoje wewe. Unaanza tu kumwambia hivyo, lakini kumbe wewe umekula zoezi. Tusi kama hilo wewe unalinyanyua tu unalitupa pembeni. Dharau kama hiyo wewe unaweka pembeni tu. Mnanielewa wapendwa? Hilo ni ukifanya hivyo kila siku, unasamehe, unasamehe, unasamehe. Au wewe unapokosea unaomba msamaha, unanyenyekea, unaomba. Usione aibu kuomba msamaha kama umekosea. Usitafute kujitetea kwa namna moja au nyingine, kutafuta kona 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 ili labda uonekane wewe ni mzuri. Omba tu msamaha wazi. Kumbe unapofanya hivyo kila wakati ni kama vile unanyanyua chuma, unanyanyua chuma, unafanya zoezi, unakuwa mtu mwepesi, unakuwa na nguvu. Zoezi la utauwa. Hapo itakuwa ni kazi ndogo sana kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni rahisi kutembea kwako rohoni kuliko kustruggle huku mtu umeokoka lakini bado tu eti ukifikiri kwamba umeacha pombe ndio uko salama. Hapana. Bado kuna mambo mengine hapo ambayo unatakiwa uyafanye. Swala la kumpenda adui, mpendwa, hili limekamatia maksi nyingi. Limewashinda hata watumishi wa Mungu. Limewashinda hata watu waliookoka miaka mingi. Limewashinda hata watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu naona wanaenda mahakamani tu, watu wengi wanashtakiana. Watu waelewani, makanisa yanagawanyika, yanatengana. Makanisa yanatengana. Watu hawa hawa moja unakuta limegawanyika, puu ameenda na huyu puu ameenda. Naye anaandika jina lake Miti Mirefu Assemblies of God. Mwingine amesema huku Pentecost sijui kitumbua cha moto. Mwingine na hivyo tu. Kwa sababu gani? Hakuna zoezi. Hakuna zoezi la uchaji Mungu. Zoezi la utauwa halipo. Zoezi la mwili lafaa kwa afya ya mwili sasa hivi, lakini zoezi la kiroho Linafaa kwa afya sasa hivi, lakini hapa hata pia afya ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hii safari tulionayo, nguvu kubwa ni unyenyekevu. Iko tofauti kabisa na dunia. Ndio maana kule umeambiwa hivi, ili neno zamani, adui mchukie, si ndio? Si ndio? Lakini mimi nawaambia adui fanya nini? Mpende. Duniani mtu mwenye kiburi ni mtu mwenye nguvu nyingi. Nguvu nyingi, aidha pesa au mamlaka, nafasi aliyonayo, position yake, au pesa au position alionayo, anaweza kunyanyasa watu au anaweza kukunyanyasa akitaka. Au silaha alizonazo, kwa mfano kama nchi na nchi, silaha alizonazo basi anajua akipiga anapiga. Kwa mfano kama sasa hivi vita hivi ni watu tu wanatishiana tu, mimi na mabomu ya nuclear, mimi na mabomu ya atomic, mimi na mabomu ya ballistic sijui na nini, mimi na ndege za kivita, sijui na drones. Yani hicho tu ni kiburi cha mwanadamu, hakuna unyenyekevu pale. Lakini kiroho imeenda kinyume kabisa, kinyume mbali na kule. Unyenyekevu ndio nguvu ya rohoni. Ndio maana unaambiwa geuza, pigwa shavu ile, geuza la wapi? Ni mtu tu aliyenyenyekea anaweza kufanya hivyo, akapigwa akakubali. Lakini huyu anayekubali anajua faida yake ni nini. Mnanielewa wapendwa? Lakini yule ambaye mda anakataa hajui na haoni. Oh, haleluya. Nguvu ya rohoni ni unyenyekevu. Ndio maana Yesu Kristo ili awe mshindi wa kumnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, alinyenyekea mpaka wapi? Mpaka mauti. Alinyenyekea mpaka mauti. Ijapokuwa mtu huyo Yesu Kristo ana majeshi maelfu na maelfu ya malaika, angeweza kuwaita tu malaika wale pamoja na Mikaeli, hebu piga hawa watu wanaotaka kunisulubisha mimi, akawapiga na wangeyeyuka tu pale. Hata kipindi kile alipotaka kumshika, aliposema tu hivi, mmekuja kunishika mimi, wakaanguka chini, si ndio? Kwa kusema tu, Petro akaruka pale na panga lake kuua yule mtu aliyekuwa karibu, akaambulia kukata sikio. Lakini akamwambia, mimi nina uwezo kumwambia Baba, nina uwezo kuita majeshi 12 ya malaika. Ukienda katika tafsiri za Kiebrania au Kigiriki katika Biblia, majeshi 12 ni battalion nzima ambayo ina askari 76,000, yani malaika 76,000. Sasa hebu niambie, Yesu ana nguvu kweli, lakini hakutumia nguvu hizo, bali alinyenyekea mpaka mauti ili awe mshindi kweli kweli. Na ndio mpaka leo tunamwita Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Simba wa kabila la Yuda ameshinda. Ameshinda kwa sababu gani? Huyu jamaa alishinda kwa sababu alinyenyekea na hata mauti ya nini? Ya msalaba. We mtu akutukane afanye nini? Mpende, muombee. Haleluya. Mtu akusengenya kwambia nini? Muongezee vocha, azungumze zaidi kwa watu wengine. Mtumie bando la siku la mwezi mzima ili endelee kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Tumie tu bando. Wewe unajua tu jamaa fulani anakuambia hivi na hivi, eti hivi na hivi. Ah, kumbe bado usifanye kikao. Mpendwa, nakuongezea salio baba au mama. Haya, naye anayefanya mnafiki. Asante. Asante mama. Eti amenitumia. Amenitumia. Huyu jamaa huyu anakusema we mtumie tu. Adui mpende. Bwana asifiwe sana. Jamaa, hivi mnanielewa? Fanya zoezi la utaua. Rudia tena na tena kwa huyu na kwa yule. Baadaye msuli wako hauogopi. Ila watu watakuwa na kushangaa, mbona huyu anatukanwa? Lakini hasemi kitu, kumbe wewe msuli wako mkubwa. Haleluya. Wapendwa, we Mwingine akija na maneno mengine ya mtu, msaidie tu kiroho, ndugu, hiyo sio tabia nzuri. Haleluya. Au ukisikia mtu anakusema wewe, usiogope, ila kama utasikia Roho Mtakatifu anakuambia mwambie, unaweza kumwambia kitu, lakini kama akiendelea, we achana naye. Haleluya. We, kwa nini Daudi alikuwa anatupiwa mawe na Shimei na anatukanwa jamali na acha tu, ila wengine ambao kiroho chao kipo kiduchu wanamwambia Daudi, niachie huyu, nimkate huyu mbwa kichwa chake. Kaambia hapana, Bwana amemtuma. Bwana amemtuma anitukane, anilaani. Haleluya. Bwana amemtuma anilaani. Kama Bwana amemtuma mimi nifanyeje? Kama Bwana ametuma mtu, kama vile ambavyo Farao Mungu amempa roho ngumu, amemfanya roho yako iwe ngumu. Bwana asifiwe sana. Sasa Musa angelalamika hapo. Sasa Mungu, sasa inakuwaje huyu jamaa? Kumbe Bwana ndiye amefanya nini? Ndio amemfanya Farao awe na moyo nini? Mgumu. Afu anamwambia tena, nenda tena kafanye muujiza mwingine. Muujiza mwingine labda ni chura zikaingia ndani ya nyumba kila mahali. Watu wakaanza kumwambia Farao, Bwana, hebu mwambie huyu mtu aondoke na watu wake, hebu angalia machura haya paka yanaingia kwenye mboga, kwenye ugali, kwenye nini. Sasa maana yake ni nini? Mtoe huyu mtu na watu wake. Kweli kabisa jamani. Musa, njoo chukua watu wako. Wanajiandaa kuondoka. Hamna, usiondoe. Usiondoe. Bwana amemfanya awe na moyo nini? Bwana amemfanya mkeo au mumeo au mwanao au jirani yako au rafiki yako au nani yako awe hivyo ili wewe uweze kushinda. Maksi zako ziko pale. Usimwone kwamba ni adui. Mnanielewa? Usimwone ni adui. Hiyo ni pepa. Sema pepa. Ina maksi 50 ndugu yangu. Hey. Haleluya. Hiyo ni pepa ina maksi 50. Ukifaulu umepita. Zingine zile 5 5 5 5 2 2. Hivi unanielewa unazungumza kilugha gani? Mnanielewa vizuri? Haya ndio maisha yetu ya kawaida. Unajua tunaishi duniani, tunaenda mbinguni. Kuishi ndio hivi. Kuishi ndio haya mambo tunayopita nayo. Sasa hivi mwaka huu ni msimu wa siasa. Chunga usichukie watu. Hey, haleluya. Chunga usichukie nini? Watu. Usichukie watu. Chunga. Max ziko hapo rafiki yangu. Chunga, wewe omba tu. Ndio maana mimi akija wa CCM namuombea, mchungaji niombee, mimi nataka nipate ubunge. Sawa. Katika jina la Yesu tangulie. Anakuja wa Chadema. Anakuja si wa chama gani? Mchungaji, nasikia moyoni mwangu nije. Ah, umekuja, lakini usiende kwa waganga wa kienyeji. Haya, nenda. Anakuja sijui wa chama gani tena anaomba, watapambana huko kona kura zao, mimi sijui. Unasoma magazeti, unasikiliza TV, unaangalia, usikiliza taarifa ya habari, unasikia mambo mengine yana ukakasi mkubwa sana. Chunga moyo wako. Wewe unaona saa hiyo Mungu aliona mawazo yao hata kabla wafanye yale, unajua? Alafu akaacha wako hai hata waugui homa. Watekeleze hayo mambo mabaya wanayotekeleza. Unanielewa wanavyozungumza? Alafu wewe unachukia hapa. Mungu aliona mawazo yao hata kabla hawajatekeleza. Sasa wewe na Mungu nani mkubwa? Wewe na Mungu nani ana uchungu zaidi? Mungu ana uchungu. Mungu alishaona siku nyingi. Wanakuja kuona saa hizi. Unakasirika, unakasirika, unafunga moyo, unafanya nini? Wewe unaona baada ya tukio. Mungu aliona wazo. Na sio leo, alishaona siku nyingi. Lakini bado anaonyeshea mvua waovu na nini? Na wema tu, anawapa afya njema. Bwana tusaidie sana. Adui ameshikilia maksi nyingi. Adui yako ameshikilia asilimia kubwa ya maksi zako za kufaulu ili uwe ushindaye.
Maana kumbuka, tunaingia mbinguni kwa kushinda, si kwa kumwamini Yesu Kristo tu. Si kwa kumwamini Yesu Kristo. Waliomwamini Yesu Kristo ni wengi mno, lakini walioshinda ni wachache. Sasa nataka uwe mmoja walioshinda. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanye zoezi la utakatifu, lazima ufanye zoezi la utauwa. Na zoezi la utauwa ni lazima ukubaliane na maumivu yake. Kukana nafsi na kubeba msalaba. Hapo umeshaikana nafsi, hapo umeshabeba msalaba, umezoea, unakuwa na nguvu kubwa ili uweze kushinda, ndugu yangu mpendwa. Haleluya. Nimalizie tu kwamba Mungu tunayemwabudu ana strategy zake za kukufikisha kule katika ufalme wa mbinguni. Na strategy yake ni mojawapo kama hii. Hili neno limekuja kwako ni strategy ya Mungu. Amekuambia, amekufundisha, huku jicho lake likifanya nini? Likikutazama, utachukua hatua gani wewe mwenyewe. Kama utaendeleza kuwa mzembe usifanye zoezi, hiyo ni juu yako. Ila kama utachukua hatua uingie uwanjani kufanya zoezi, upige mbio zile ili uwe mshindi, hiyo pia ni maamuzi yako. Utaona ushindi uko mbele za Bwana. Unajua Mungu ndiye amemaliza hivyo katika hilo eneo. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye amemaliza hivyo. Unafikiri Mungu atakuja yeye azungumze? Anatumia watu kama hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi tu kunyenyekea, kulikubali neno hilo, alafu tuone matokeo yake. Fanya tu hivyo. Nasema hivi kwa sababu pia nimepita katika nyakati fulani fulani. Kuna watu wengine ambao niliwachukia kabisa mimi, lakini nilipojilazimisha kufanya vitu hivyo, nikakuta kuna breakthrough inaendea. Nikaingia kwenye eneo ambalo ni upendo wa kweli. Yule mtu ambaye nilikuwa namchukia hata kumsalimia haiwezekani, nikashangaa sasa ninampenda kuliko. Hata siku moja nikawa mbali kabisa nje ya nchi, nikasikia moyoni, rudi nyumbani haraka. Nikarudi nyumbani haraka. Kutokea kule nikachukua usafiri haraka haraka kufika nyumbani, nikaambiwa ndio tumemaliza kumzika. Aliniuma kama ndugu yangu wa damu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anaposema mpende adui, sio tu nampenda kwa nini nimemfanyaje. Kuna upendo kabisa kama ndugu yako wa damu moja. Utasikia hiyo hali na utaumia. Utaumia. Haleluya. Ni zoezi gumu lakini lina maksi nyingi. Ni kamtihani kagumu lakini kana maksi nyingi. Zimeshikilia hilo jambo limeshikilia maksi nyingi sana. Na ndio watakatifu wengi au walokole wengi watafelia hapo. Wengi watafelia hapo kwa maadui zao. Na wengine hata hapo kanisani wapo hawasalimiani, wanafelia hapo tu. Mshanichukia tayari, si ndio? Mmeshanichukia. Nimeshakuwa adui yenu kwa sababu nawaambia iliyo kweli yetu. Basi tusimame kila mmoja aweze kumuomba Mungu. Haleluya. Hebu imba wimbo wote rafiki yangu. Oh, haleluya.
Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo
Zungumza na Mungu wako mpendwa wangu.